Segu Segumbo ni msanii wa Singeli kutoka mkoa wa Tanga, mwakilishi wa mkoa wa Tanga, ila kimaisha ya kazi zangu za Singeli natokea Dar es Salaam. Naendelea kuitangaza Tanga na peperusha bendera ya Singeli. Naupenda mziki wa Singeli kwa sababu yani ndio mziki ambao niliotokea kuupenda toka mziki unaanza, damu yangu ilidondokea kwa Singeli. Na sio kwamba kabla sipendi Bongo Flava, sipendi mziki mingine aina yote, lakini mimi kama mimi kwamba damu yangu kama damu yangu ipo kwenye mziki wa Singeli. Katika upande wa mziki wa Singeli, mziki huu nimeuanza 2008. Ila katika upande wa kurekodi nimerekodi wimbo wa Singeli 2010. Kuna wimbo mmoja ulivuma sana unaitwa Loliondo kwa Babu. Maisha niliyoishi Segu nilipata tabu, yani usiku silali naota ndoto za ajabu, mara mimi naumwa tumbo, mara mimi naumwa kichwa, madaktari bingwa wote walishindwa, nikasema mziki basi bora ni uze mananasi, nikapata swaiba, yani swaiba wa kweli kanipeleka Loliondo ili kupata kikombe. Jamani Segumi, mishida zote zimekwisha, jamani Segumi, mimi matatizo yamekwisha. Mama Loliondo kwa babu leo tukapate kikombe. Mpaka sasa hivi mimi nasema mziki bado na udai. Yaani mimi bado na udai. So mziki unanidai mimi ndio na udai mziki, kwa sababu na vitu vyangu bado havijakamilika kwa kupitia mziki wa Singeli. Huu mziki wetu wa Singeli ndio mziki ambao halisi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo namwambia waziri wa sanaa, michezo na utamaduni kwamba sisi wasanii wa Singeli hazidi kutoshika ili kuutangaza mziki wa Singeli, na imani kuna baadhi ya nchi wanaojua, ila sisi tunataka autangaze zaidi, yani uzidi kufika mbali. Hilo ndio neno langu kubwa. Mziki wa Singeli unaoshuti popote, ila kuna watu wamenakili kwamba mziki wa Singeli umetokea Uswahilini, basi sharti washuti Uswahilini. Hapana. Sasa hivi mambo yamebadilika. Unaweza ukashuti mziki wa Singeli magorofani, unaweza ukashuti mziki wa Singeli kwenye mahoteli. Umeona, inalingana na Singeli yako ambalo ulirekodi. Kuna mwingine amerekodi wimbo yani kazungumzia Uswahilini Uswahilini tu, na kuna mwingine kazungumzia mapenzi, lakini mapenzi ya kawaida. Umeona vizuri kwamba unaweza ukafanya sehemu yoyote shooting. Kuna msanii mwingine la kwanza, yeye binafsi kama binafsi, yani kwamba akishapata jina basi yeye ile jina lake analitumia vibaya sana kwa wanawake. Yani yeye anakuwa anajiona yeye ndio yeye bwana, kaitwa Segu Segumbo, basi hapa yeye tayari huku hivi. Lakini inataka kitu kimoja, hii ni sanaa, wewe ni msanii, kioo cha jamii, unataka uelimishe jamii. Ina maana kama jamii ikikuta bwana, msanii fulani bwana, mimi namkubali kidogo, lakini bwana yule bwana kwa anasa ni hatari sana. Kwa hiyo sasa pale la kwanza unajaribia jina, zile sio sifa. Heshimu sanaa yako, wewe ni msanii, kioo cha jamii, endelea kuelimisha jamii. Malengo yangu makubwa katika sanaa yangu, la kwanza kabisa nataka nifike pale kama walipofika wenzangu. Ndio kilio changu kikubwa sana. Lengo langu kubwa kwanza lifike pale, alafu mingine yataendelea. Kwanza lengo lifike, nizidi kutangazika zaidi, hilo ndio lengo langu kubwa. Mimi ni mshabiki wa timu hii Yanga, chama la kweli, jamari na mpinzani, wanasakata boli kweli, jamaa si utani. Yanga wana masiara, ndugu zangu nawaambia, wakiwa uwanjani boli wanajipigia, ndani ya dakika chache mabao wanajipatia, hawana cha kufanya, wapinzani wanalia, na ili kombe letu Yanga tunalichukua. We kama unapenda Yanga basi piga kelele kidogo. Hii hapa sauti ya Segu Segumbo. Kuna wale wenzangu kabisa nataka niwakumbushe. Mama ukinipenda naona sawa, kwangu naona, ukinichukia mimi naona sawa. Sema au nitishi tishi, au ni babaishi, au le mpango vipi bwana? Sema hapo hapo ulipo. Napenda ukicheza mama mchumba, rudi nyumbani, mwenzako nateseka mama. Hapa sauti ya Segu Segumbo, miaka 100 habari ya mjini. Unaangalia Mwambela TV. Mwambela TV, habari ya mjini. Heshima kwenu, saluti kwenu.
Wazibua twende.